Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni. Bwana, issue ambayo ime happen bwana ni kwamba kuna suala ambalo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakilifuatilia na kulizungumzia kutokana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni mrembo anayefahamika kwa jina la ANJELA. So ANJELA bwana ameamua kuzungumza kitu ambacho kime happen hivi karibuni kuhusiana na maisha ambayo alikuwa anaishi pale Konde Gang. Na pia vile vile tunaweza kusema kwamba ametoboa mpaka siri ya mambo ya kipato, kwenye issue ya kipato, mambo ya revenue, mambo ya mitonyo, jinsi kiasi gani cha fedha ambacho alikuwa anaingiza pale Konde Gang. Ni kwamba ANJELA bwana amezungumzia kwanza kabisa kwenye upande wa asilimia. Tunafahamu kabisa kwamba hapa katika management hapa Tanzania bwana, kwenye swala la asilimia ni kama vile wasanii wengi sana huwa wanalalamika kwamba hizi management kubwa kama zinawanyonya kupitiliza. Bwana, unakuta labda msanii anapewa asilimia 30 kwa 70. It means kwamba record label inachukua asilimia 70, alafu msanii anapata asilimia 30 tu. Hicho ndio kitu ambacho kinachozungumzwa kwamba lebo ya WCB inavyoishi na wasanii wake. Yaani pale WCB bwana, inasemekana kwamba mchongo unavyokwenda ni asilimia hizo 30 kwa 70. It means kwamba kama msanii akiingiza shilingi milioni 1 kwa mwezi, ina maana kwamba anapewa shilingi 300,000. Umeona, kwenye milioni 1 msanii anapewa 300,000, 700,000 inarudi kwa management. Kitu ambacho watu wengi sana wanaona kabisa kwamba management ni kama vile zinawanyonya hawa wasanii kwa kiasi hicho kidogo cha fedha ambacho kinawapatia. Na hata kwenye show pia hivyo hivyo, yani katika kila mapato ambayo msanii anahusika nayo au anaingiza katika lebo, basi hivyo ndivyo mgawanyo wa fedha unavyokwenda. Sasa watu wakadhania labda kutakuwa na tofauti kidogo kwa Konde Gang kutokana na kwamba HARMONIZE amepitia mazito sana pale WCB na alikuwa analalamika kiasi kwamba mpaka akatoaga machozi. Kwa hiyo wakahisi kwamba labda kutakuwa na tofauti. Of course tofauti ipo, lakini Watanzania wanaonekana kama vile bado hawajaridhika nayo, kwa sababu pale Konde Gang bwana, kwa mujibu wa ANJELA ambaye amevujisha siri kwamba pale asilimia zinaendaje ni asilimia 40 kwa 60. It means kwamba management inachukua asilimia 60, msanii anachukua asilimia 40. Sio mbaya sana, lakini bado huku wadau wamekuwa wakipiga kelele. Kwa kawaida tu ni kwamba inavyofahamika ni kwamba hakuna management ambayo inatoaga 50-50 kati yao na wasanii. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at least Konde Gang wamejitahidi asilimia 40, sio mbaya sana kwa 60. So ANJELA amefunguka hayo wakati anafanya interview juzi, na ameelezea kwamba uaga mchakato wa mgawanyo wa fedha kwenye upande wa asilimia uaga unakwenda hivyo pale Konde Gang. So watu wengi sana walikuwa hawajui, sasa hivi wamefahamu hilo. Lakini pia vile vile kwenye hiyo issue sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page hapa imeposti kaandika kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava ANJELA hatimaye amefunguka baada ya kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide inayoendeshwa na HARMONIZE. Kupitia interview aliyofanya kwenye kipindi cha Amplifier, ANJELA amedai kwamba Konde Music Worldwide ndio waliovunja mkataba na yeye na alikuwa akichukua asilimia 40 kwenye mauzo yake ya mziki wakati yuko chini ya lebo hiyo. ANJELA ameongeza kuwa kwa kusema kwamba kuwa hela kubwa. Umeona? Pia vile vile ukiachana hiyo, pia vile vile kuna swali ambalo aliulizwa kwamba je, ni kiasi gani kikubwa cha fedha ambacho alishawahi kupokea pale. Lakini kuhusiana na hiyo issue ya asilimia 40 kwa 50 bwana, watu hapa wamekuja kuweka maoni asilimia 40 kwa 60, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana du, sasa anko alikuwa analalamika nini? Analalamikiaje Simba kwamba ni mnyonyaji, kumbe na yeye pia ni yale yale. Kwa mtu mwingine anasema sasa hapa Omolo alivyokuwa akimtukana Diamond, alikuwa anachukua asilimia 50 hapo nani ana roho mbaya? Okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kulalamika kote kule kumbe na yeye pia yuko vile vile. Bwana watu wanasema hivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine napo pia wamezungumzia the same thing kwamba baada ya ANJELA kufunguka kwamba alikuwa anachukua asilimia 40, record label inachukua asilimia 60. Kuna mtu hapa amesema kwamba Konde alikuwa analia. Bwana. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana designer wako wa nywele ashtakiwe. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana sasa ulitaka upewe asilimia ngapi? Bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana mtoto wa kike akikwambia anapambana muwe mnaelewa, jibu haraka. Kwa mtu mwingine anasema bwana nimeamini zunguka uyaone.
Haya, so hayo ni maoni tu ya wadau, lakini pia vile vile ukiachana na hiyo issue, pia vile vile ni kwamba ANJELA amefunguka kuhusiana na kiasi kikubwa cha fedha ambacho ameshawahi kuingiza akiwa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Kwa mara ya kwanza kabisa ANJELA amefunguka kiasi kikubwa cha fedha ambacho katika miaka mitatu ambayo amekuwa chini ya usimamizi wa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, kiasi kikubwa cha fedha ni shilingi ngapi, ambapo ANJELA bila kusita alielezea kwamba hawezi akadanganya, atasema ukweli ni kwamba baada ya fedha kutotoka kwa miezi kadhaa au kulundikana, akajaga akapewa milioni 4. Ina maana kwamba hiyo milioni 4 ndio kiasi kikubwa zaidi cha fedha ambacho yeye ameshawahi kuingiza akiwa yuko pale Konde Music Worldwide. So hicho ndo kitu pia ambacho ANJELA amefunguka. Na hapa pia of course kuna page zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava ANJELA amefunguka namna alivyokuwa akipokea pesa kutokana na kazi zake, huku akiweka wazi kuwa mkataba wa lebo hiyo ya muziki ya Konde Gang ilikuwa una kila anapopokea, kila hela inavotoka kwenye digital platform na show pamoja na vyanzo vingine vya fedha, alikuwa anapokea asilimia 40 kama mapato yake ya kazi zake. Mbali na hivyo, amefunguka kuwa kipato kikubwa alichowahi kupokea kutokana na kazi zake ni shilingi milioni 4 ambazo zililimbikizwa kwa muda wa miezi mitatu. Umeona bwana, yani miezi mitatu anakuja kupokea shilingi milioni 4. Ehe, ndio akapata hiyo milioni 4. Licha ya hivyo, ANJELA amefunguka kuwa sababu kubwa iliyofanya lebo hiyo kuvunja mkataba na yeye ilikuwa ni kuchelewesha kazi, yani album, na kwa kipindi hicho alikuwa anaumwa, hivyo basi alishindwa kufanya hivyo kulingana na makubaliano ya kazi zao. Umeona bwana, so makubaliano ya mkataba yani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana. So ANJELA bwana amefunguka kuhusiana na kiasi kikubwa cha fedha ambacho ameshawahi kukipokea. Ni kwamba kupokea fedha kwa muda wa miezi mitatu, then akaja akapokea milioni 4. Sasa hiyo milioni 4 ndio kiasi kikubwa zaidi cha fedha ambacho ameshawahi kupokea. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba ANJELA bwana amefunguka kuhusiana na asilimia kama nilivyosema hapo awali ni asilimia 40 kwa 60 pale Konde Gang. Lakini pia vile vile ameelezea sababu ambayo imefanya mkataba kuvunjwa, yani lebo hiyo kumtimua pale, ni kwamba ni kutokana na issue ya alichelewesha kupeleka album. Walikuwa wanahitaji au amesha record album, lakini yeye hakufanya hivyo. Basi moja kwa moja ndio ikabidi sasa binti wakamuita na wakaweka kikao kwamba ameshindwa kufanikisha kitu ambacho walikuwa wamekubaliana kwa mujibu wa mkataba wao, na ndio maana wakamtoa katika lebo hiyo ya Konde Gang. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na of course hapa kuna comment hapa wadau wamekuja wameweka, kila mtu anamtakia kila laheri ANJELA huko anapoenda au popote pale ambapo anapoenda kufanya kazi katika mziki wake huo wa Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. So ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.